Kwetu sisi, sio kwangu peke yangu, kwetu sisi wana Simba tumefurahi. Kwa sababu kwanza ndoto yetu kubwa ilikuwa ni Mamelodi na mashabiki wengi na wanachama nchini Tanzania na hata barani Afrika kote walikuwa wanajua Simba tunakutana na Mamelodi. Kwa hiyo tulivyokuja kupangiwa na huyu tukashukuru pia kwa sababu unajua mkubwa anakutana na mkubwa mwenzie siku zote tunasema Simba Sports Club ni timu kubwa barani Afrika na Tanzania. Kwa hiyo sisi tumeenjoy, tumefurahi kukutana na wakubwa wenzetu. Sisi wana Simba tuna desturi moja na tuna kauli moja, tunasema acha waje, tunawataka waje. Kwa Mkapa wataondoka bila kuaga.
Al Ahly ni miongoni mwa timu ambazo mlipata bahati ya kucheza nazo na historia ionekana kama vile bado pia kama mnawaweza waweza fulani hivi. Unadhani ile Simba ambayo Al Ahly waliokutana nayo misimu miwili mitatu iliyopita huko nyuma ndo Simba hii ambayo kwa hivi sasa tunayoitazama?
Mimi naweza nikachukua ninukuu maneno ya msemaji wetu, msemaji la Kafu. Amewaambia kitu kwamba Simba hii sio Simba ya msimu ule ambao miaka mitatu iliyopita. Hii ni Simba nyingine kabisa. Ukija kuangalia Simba sasa hivi ina MVP wakubwa ndani ya klabu. Tuna MVP wa Rwanda, tuna MVP wa Kameruni na pia tuna wachezaji wakubwa nyota wenye majina yao mjini. Umeona? Kwa hiyo Simba Sports Club sio ile ambayo yeye alikuwa anafikiria misimu iliyopita kwamba tunaenda kukutana nayo hii. Anakuja kukutana na Simba nyingine kabisa. Simba yani Simba ambayo inawaka kwenye wakati huu. Tukiangalia Simba tuna wachezaji ambao tayari kila mtu anataka anaomba nafasi ya kucheza na kila mtu ana uwezo wa kucheza na kila mtu ana uwezo wa kuonyesha chochote na kila beki anafunga goli. Yaani sisi unajua sisi sio kama mawinga tu washambuliaji, sisi kila mtu anayepewa nafasi na anaweza kufunga goli. Kwa hiyo na kila mtu wa mchezo nadhani ataenjoy na wachezaji wengi sana watatamani wapewe nafasi ili kuonyesha ubora wao kubwa zaidi ambao sisi wana Simba tutatamani na tunaomba kocha amwanzishe Miquissone kwa sababu sisi walitukosea kumchukua mchezaji wetu mkubwa kama yule, mwisho wa siku wanafika wamemweka benchi. Ni mtu mpe nafasi kwanza akuonyeshe kwamba mimi kuna kitu niko nacho, lakini unakuja unamchukua mchezaji mkubwa nyota kama yule, unakuja kumharibia CV yake, unamwacha benchi, anakuwa ni mtu sawa hata kama mazoezi anafanya, lakini mtu unafanya mazoezi unakula yani ni wewe ni kula kulala kukaa benchi inakuwa haipendezi. Na ndio maana hata alivyorudi kwetu sisi wa Tanzania tuliona mashabiki wa timu pinzani walikuwa wanaongea kwamba Miquissone sasa hivi amekuwa na nyama nyingi, Miquissone amekuwa ni mzito, Miquissone hawezi kukimbia vizuri. Lakini ukija kuangalia mara ya mwisho tumecheza na Dodoma Jiji, Simba Sports Club, kiwango alichoingia nacho Miquissone na magoli mengi aliyakosa pale. Kwa hiyo utaona kabisa amesharudi na sisi tunaomba hiyo siku tarehe 20 aingie pale mwezi wa 10, yani kwenye kikosi awe namba 1 ili aonyeshe kwamba mliniweka benchi, sasa nimerudi Miquissone yule yule ambao mlinitamani na mkanichukua kunipeleka kwenye kikosi chenu na mkanidharau mkaniweka benchi, sasa nimerudi kivingine. Kwa Simba Sports Club safari hii jamani, I say Simba ni ya moto sana, asikwambie mtu, tunaiona mbali sana.
Simba hii.
Ah, naiona mbali sana.
Simba ambayo watu kama vile wamekatishwa tamaa na kikosi mpaka hivi sasa bado kikosi hakijapatikana kwenye klabu ya Simba.
Kikosi kitapatikana tu. Kwa nini kisipatikane? Kwa sababu timu tayari ishapata muunganiko. Unajua kikosi kwanza, ukiangalia sisi Simba usajili wetu na wachezaji jinsi walivyokuwa wanaingia kule kambini, wachezaji wengi walikuwa wanakuja kwa muda tofauti tofauti. Kwa hiyo ilikuwa ni sio rahisi sana kwa wachezaji kufahamiana kwa haraka, sio rahisi sana kwa wachezaji kuwa na muunganiko mzuri. Lakini ukija kuangalia kwa sasa hivi Simba Sports Club imeshapata muda mwingi wa kuwaweka vizuri karibu wachezaji na kupata muunganiko mzuri. Kwa hiyo Simba hii tunaokuja kuitengeneza safari hii, Simba hii ya Robertinho, hii ni Simba nyingine, asikwambie mtu.
Mashabiki wengi wa Simba wao walitamani kwamba Simba akutanishwe na Mamelodi Sundowns. Unadhani kwenu nyie hili mashabiki wa Simba mnaiona Mamelodi inaendana na klabu yenu, ubora wenu au ubora wa Mamelodi unafanana na klabu yenu, ama mmeona kitu gani labda pa kusema kwamba mngepangiwa Mamelodi kidogo ingekuwa ngumu zaidi?
Mamelodi sio wale wa zamani ambao watu wengi walishawazoea. Mamelodi sio timu ya wanaume tu, hata timu ya wanawake ilikuwa ni tishio. Tunakumbuka sisi Mamelodi walikuwa kikundi lolote linalopangiwa na Mamelodi walikuwa wanaogopa, wanatetemeka kabla hawajaenda uwanjani na wakikutana nao wanapokea nyingi kweli kweli. Lakini sisi kwa ubora ambao walikuwa nao sasa hivi Mamelodi na Simba kwa ubora ambao tulikuwa nao ndani ya kikosi chetu na wachezaji, ilikuwa ni sawa sana kupangiwa na Mamelodi. Na ukija kuangalia kwa kikosi ambacho Simba iko nacho na kikosi ambacho iko nacho Mamelodi, ilikuwa yani tukikutana pale ingekuwa ni shughuli nyingine kabisa. Na tungewaonyesha watu ambao kwa mitaani wanalingia zile tano tano zao 5G au kwamba yani wangeona sasa kumbe hii Simba ndio iko na staili nyingine kabisa tofauti na wao ambao wanajisifia huko mtaani na yale magoli yao. Sisi tunaangalia kwa sababu Sisi tunajua zile ni mvua za rasharasha, mwisho wa siku zitakatika tu.
Haiwasi chochote na wala haiwaogopeshi.
Hapana, yani katika watu ambao haijawahi kutushtua. Alafu sasa sisi tunashangaa wanarudi hao sasa ndo wanatutambia sisi.
Wanarudi?
Yaani wanarudi wao ushindi wa kwao wenyewe, lakini wanakuja kututambia sisi wana Simba kwamba sisi hii ndo wanaume, sisi ndo tunaweza, sisi sio ndo nini, lakini kuja kuangalia ni waoga tu. Yaani wataluka kote, wataluka kote kama marage yanavyolukaluka jikoni, lazima yaive. Kwa wao pia na wao watalukaluka kwa wengine, lakini kwa Simba Sports Club ai lazima atumie mbinu zake badala ya kutufikia sisi.
Sawa. Simba imepata nafasi ya kuingia au kushiriki katika michuano hii ya African Super League. Ni kwa mara ya kwanza Simba imepata bahati ya kuingia huko, na ndo Simba ndo klabu pekee kutoka nchi ya Tanzania, Afrika Mashariki na Kati, Simba yuko pale. Unadhani hili kwenu nyie mnajibwambafai kiasi gani kuonekana nyie ndo klabu pekee kuingia katika mashindano hayo? Nyie mashabiki wa Simba, hili mmelipokea vipi? Na kuanza kwa mashindano hapa, haya ndio uzinduzi unafanyika hapa, nyie kwenu hili mmelipokea vipi?
Kwanza niwakumbushe kitu kimoja, watu wengi ambao wameshajisahau, na sio kama wamejisahau, ila waga wanafanya tu ile kama kujitoa fahamu, mimi naweza nikasema. Tukija kukumbuka miaka 4 nyuma iliyopita, Simba ndio ilikuwa inabeba timu 4 kuingiza kwenye klabu bingwa. Timu yani Simba ndio ilikuwa inabeba timu na inawapeleka klabu bingwa. Na wengi tumeona walikuwa wakiangukia njiani. Kuna watu wamepigwa nje ndani tumewaona. Yaani hawana uwezo ule wa kwenda kule, ila sisi kwa sababu ni Simba ni timu kubwa ilikuwa inaheshimisha taifa na inabeba timu 4 inapeleka huko. Kwa hiyo ukija kuangalia kwenye nafasi kama hii, kwenye mashindano kama haya, Simba ilikuwa ina heshima hiyo ya kupita na kuchaguliwa yenyewe ndio kwa timu pekee Tanzania kushiriki mashindano kama hayo. Kwa sababu ukiangalia Tanzania hakuna timu kubwa, hakuna timu tishio zaidi ya Simba Sports Club. Kwa hiyo wao wanajivunia wenzetu upande wa pili, wanakuambia wao ndio wana timu kubwa, wao ndio wanafahamika barani Afrika. Nani anawatambua? Kama wao wangekuwa wanatambulika kihivyo, basi wangechaguliwa wao wakaenda. Kwa nini amekuja mnyama akachukuliwa Simba Sports Club kwenda kuliheshimisha? Kwa sababu unajua wamechukua timu kadhaa kutoka barani Afrika na kila sehemu wamechukua timu moja.
Taifa.
Kwa hiyo ukija kuangalia ndani ya Tanzania, hata Rais Mama Samia Suluhu Hassan pale Ikulu anajivunia kuwa na Simba Sports Club ndani ya Tanzania kwa sababu ndio timu pekee iliyoliheshimisha ile taifa na bado inaendelea kuheshimisha taifa. Na pale tarehe 20 Benjamin Mkapa ndio Simba itaendelea kuheshimisha vizuri Tanzania yetu na nchi yetu pia.
Msije mkatia aibu.
Hatuwezi kutia aibu, tumejipanga vizuri sana wana Simba, na ndio maana kama umeona jana wana Simba wengi walikuwa na shamla shamla nyingi, na wengi kwenye peji zao za Instagram wamefurahia. Hatujaogopa, hatujabeza chochote, ni kwa sababu tunajua wale ni size yetu, sisi tunawaweza. Hawawezi kututisha kwa lolote, kwa chochote. Kwa mnyama lazima wakae na watatulia.
Al Ahly ndiyo klabu namba 1 kwa ubora wa Afrika na ndiyo mabingwa watetezi kombe la klabu bingwa barani Afrika. Wanaenda kukutana na timu ambayo iko nafasi ya 7 kwa ubora wa barani Afrika. Hamna taji lolote ambalo mloweza kulibeba na wala kufika hatua ya nusu fainali kwenye kombe la klabu bingwa barani Afrika, kombe la shirikisho barani Afrika. Hii kwenu haiwatishi labda kuenda kucheza na klabu ambayo namba 1 Afrika?
Siku zote unaambiwa ukianza kuleta uoga lazima ukutane nacho.
Kabisa.
Kwa hiyo unatakiwa ujiamini kwanza wewe, hata kama ni uko chini kiasi gani, jiamini kwamba mimi naenda kukutana leo na rais ni kwa mara ya kwanza. Huyu ni kiongozi wangu, sijawahi hata kumgusa miguu, lakini leo naenda kukutana naye. Jipe nguvu, jiamini, unaweza. Lakini ukisema kwamba leo naenda kukutana na timu kubwa kama ile, timu ambayo imenizidi kwa kila kitu, eti leo nianze kuogopa, uanze kuweka uoga, unafungwa na unazalilishwa kweli ndani ya nchi yako, unapigwa.
Napigwa nyingi.
Lakini Simba Sports Club sisi tunarudi pale pale na nitaendelea kurudi pale pale. Jamani, tuna MVP, wasijisaulishe. Tuna MVP ambao yani kama kucheza nao wameshacheza nao sana. Viwango vyao wanavijua. Na Simba Sports Club tumekuja na mfumo mwingine kabisa, tofauti na ile mifumo ambao watu wengi walishazoea. Simba Sports Club kila siku inakuja na misimu hii na misimu hii. Hapana. Sisi tuna mfumo mwingine ambao tunakuja kwenda kuonyesha pale Benjamin Mkapa kwamba Simba hii kweli, kwa nini ilikuwa inajiamini toka ile siku ya kwanza wametangaziwa wanakutana na nani na ni wamefurahia kwa nini. Hasa sisi ndio tutakuja kuonyesha ubora wetu hiyo siku. Hatutaongea sana, sisi hatuna maneno mengi sana, sisi tunaonyesha vitendo na tunamaliza shughuli.
Vitendo.
Na tunasubiria tarehe 24 kwenda kuonyesha show kwao. Kwa sisi hapa tarehe 20 tunamaliza na kwao tutamaliza hivyo hivyo.
Wewe unadhani hata Waarabu nao pia huenda ikawa taarifa hii baada ya kuipata kupangiwa na Simba, huenda kawa nao pia wamestuka ama?
Wao watakuwa wametudharau.
Wamewadharau.
Wametudharau sana kwa sababu wao wanaweza kusema Simba ni timu ndogo tu, japokuwa misimu mitatu iliyopita huko nyuma shughuli yetu kidogo waliiona na tuliwapelekea ile pumzi ya moto. Kwa hiyo wamezalau. Unajua kuzalau. Kwa hiyo sasa sisi tunataka waendelee kutuzalau hivyo hivyo kwamba tunaenda kukutana na timu ndogo tunawapiga tu tunaondoka zetu. Si unaelewa vizuri? Alafu sasa ndo watakuja wanakutana na mziki huko 120 umekaa umetulia unawasubiria.
Tuzungumze kikosi cha Simba mpaka hivi sasa. Kocha Robertinho bado inaonekana kama vile kikosi kinasuasua. Kuna baadhi ya wachezaji wengine bado nafasi hawajazipata. Unadhani kurejea kwa Aubin Kramo kwenye kikosi cha Simba baada ya kuwepo nje kutokana na majeraha aliyokuwa nayo, huenda ikawa inaleta chachu ya kuleta ile spirit chemistry katika kikosi cha Simba, kurejea kwa Aubin Kramo?
Aubin Kramo ni mchezaji mzuri ambao Watanzania na wapenzi wa soka nchini Tanzania na mashabiki na wanachama wa Simba Sports Club wengi tuliumizwa na injury ambayo alikuwa nayo, injury ambayo sisi kama wana Simba hatukujua imesababishwa na nini, na tulikuwa tunajaribu kuuliza hata kwa uongozi, kwani imekuwaje mchezaji wetu hatumuoni, yani hatuelewi. Lakini majibu tulikuja kuyapata kwamba ni aliumia, alikuwa ana injury kidogo, na tunamshukuru Mwenyezi Mungu ameshapona. Na juzi tumeona kwenye mchezo ni jana juzi tumeona kwenye mechi ya kirafiki asubuhi, yes, Simba imeondoka na magoli matatu, na katika magoli yeye pia amehusika kufunga goli. Kwa hiyo utakuja kuangalia bado, ukiangalia ni